Crazy Rocket now available on PMBet.
Pofikie Clement Walid Mzize pamoja na Kibu Dennis ni muda wao sasa wa kwenda kucheza nje ya nchi. Amesema alichokisema hasa ni muda wao wa kutoka kwenda kucheza soka nje ya nchi kwa sababu wana uwezo mkubwa na wana nguvu. Vijana hawa wawili ni muda wao kwenda kucheza nje ya nchi, kwa mujibu wa Simon Msuva. Unaungana na hilo Juma?
Nje wakacheze wapi? Kwa sababu ukiangalia ni kwamba kwa issue ya pesa sawa, unaweza ukaelewa, si ndio?
What do you mean nje wakacheza wapi?
Yani kwa mfano kama Kibu anataka akacheze wapi? National Al Ahly.
Kwamba hatuweza kusurvive huko. Wanawezaje kusurvive huko alafu huko nje washinde?
Bado ni pakubwa sana. Kibu si alitoka miezi 6 tu kwenda kufanya majaribio. Ameenda mataifa mangapi? Norway, Denmark na Norway na Sweden, si ndio?
Mawili. Mm.
Hakufanikiwa pia. Tulimtoa mchezaji Lameck Lawi kwenda kufanya majaribio pia, nayo yalienda akashindikana. Kina Yusuf Athman alishatoka pia naye kwenda kufanya uthubutu, nao pia ikashindikana. Kwa hiyo binafsi ningetamani zaidi kwa sababu ni aina wachezaji ambao umri wao bado mdogo. Kibu Dennis miaka 24, Clement Mzize miaka 20, bado hawajafikia hata kwenye zile piki ambazo unaweza ukasema kwamba huu sasa ni muda wa kuanza kuwatoa waende wakatafute changamoto nyingine mpya. Nadhani kwanza hapo walipokuwa wamepaanza, kwa sababu ukimzungumza Kibu nadhani sasa hivi ni kama msimu wake wa ngapi? Ni msimu wa tatu ama msimu wa pili akiwa kwenye peak. Lakini hakupi namba hizo ambazo unazihitaji zaidi. Kwa hiyo kwa Clement Mzize nadhani pia unaweza kaa ndo msimu wake wa pili ambapo tunamuona akiwa kwenye peak ya hali ya juu. Kwa hiyo bado mimi nitahitaji zaidi kuweza kuwapa muda. Baada ya hapo tunaweza tukaanza kuwashauri sasa waanze kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Mfano mchezaji kama Faisal tayari amesha prove, yani hana cha kupoteza. Huyu akiniambia bado ana malengo ya kubaki kwenye ligi ya Tanzania nitamshangaa. Mchezaji kama Dickson Job, Ibrahim Bacca tayari washa prove, ina maana hawana cha kupoteza, wanahitaji kuweza kupata changamoto mpya sehemu zingine. Lakini kwa hao wawili bado tutahitaji zaidi kuweza kuwapa nafasi kuhakikisha kwamba tunaona ubora wao ulikuwa ni wa misimu miwili ama watakuwa na mwendelezo wa kufanya vyema kwa haya ambao wamekuwa wanafanya kwenye upande wa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo binafsi silioni kwa likitokea kwa siku za hivi karibuni.
Okay, vipi kwako Ray?
Well, career ya mchezaji ni fupi sana Justa. Kama kuna opportunity ya wewe kwenda nje, sidhani kama wanatakiwa kuhesitate. Na mara nyingi vilabu ambavyo vimeendelea kuliko vilabu vyetu ambako ndo tunatamani hao wachezaji wakacheze, ambapo wanafanya sajili zao huwa kuna kipengele wanaangalia age. Kibu na Clement wapo kwenye age ambao wanatakiwa kuondoka. Yaani ni age inafiti miaka 24 klabu inakuchukua, miaka 20 inakuchukua. Kabla hatujaanza kufikia miaka 29, 30 huko ambako klabu hata ikikuchukua ni miezi 6 ama mwaka mmoja, nafikiri ikitokea fursa ya wao kwenda nje wapewe nafasi wakacheze, lakini wanatakiwa wao kuwa tayari kwenda kuzitumikia hizo timu, kwa sababu tunawajua wachezaji wetu. Inawezekana mdomoni anazungumza kwamba anataka kwenda nje, lakini moyoni anataka kubakia Tanzania.
Hayuko tayari.
Nje is very tough. Tumeona wakina Simon Happygod Msuva. Yaani inatakiwa uwe mtu ambaye una maamuzi ya kikomavu ama uwe na watu wanaokusimamia wenye maamuzi ya kikomavu, la sivyo utaenda utarudi, utaenda utarudi, na kuna wakati utakuwa tempted kurejea Tanzania ama kucheza timu tu hizi za kawaida. Kuna muda Simon Happygod watu walikuwa wanaona kabisa anaenda Simba au Yanga baada ya kukaa muda mrefu bila kuwa na timu, lakini aliamini katika kile ambacho tayari ameanza kukitengeneza. Kwa hiyo nafikiri kama wanapata fursa ya kwenda huko wanaweza wakachukua mawaidha kutoka kwa kakao, kwa sababu yeye ameonyesha ukomavu wa kiakili.
Okay.
Lakini pia Samatta, wakina Kevin John hao Mbappe wametoka wakiwa wadogo, lakini bado wanaendelea kuzurura kwenye mataifa ya watu huko huko, wanaweza wakachukua experience kutoka huko. Lakini nawakumbusha tu, vilabu vikubwa mara nyingi kumsajili mchezaji aliyevuka miaka 28 kwenda juu inatakiwa uwe exceptional. Lakini kwa hao ukiwa na miaka 20, 24 wanaweza wakakuchukua kwa sababu wanaamini wanaweza wakakufanya uwe bora na wakakuimprove. Lakini ukishafikia miaka 28 kifootball tunasema unajaziwa nyama kidogo tu, ila haufundishiki kiasi hicho.
Okay. Sawa, gazeti la Mwanaspoti.